Wa an Zir ibn Hubaysh qala, toka Zir ibn Hubaysh amesema, ataitu Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu, nilimjia Safwan ibn Assal Allah amridhie, as'aluhu anil masha ala al-khuffain, nilikuwa namuuliza kuhusiana na kupaka katika hofu mbili. Faqala, akasema ma jaa bik, asema nilipomwendea akaniuliza kwa nini, kitu gani ambacho kimekuleta, ni ipi sababu ambayo imekuleta kwangu? Ma jaa bika ya Zir, ni sababu gani ambayo imekuleta kwangu ewe Zir? Ma alladhi hamalaka ala almaji, ni jambo gani ambalo limekupelekea uje kwangu? Faqultu, anasema Zir kama nikasema ibtighaa alilmi, mimi natafuta ilmu. Ibtighaa alilmi, mimi nimekuja kutafuta ilmu. Aliposema kama nimekuja kutafuta ilmu, sasa huyu sahaba akamtajia fadhila za kuchukua ilmu, akasema innal malaikata, hakika malaika, tadau ajnihataha litalibil ilmi, wanaweka mbawa zao kwa mwanafunzi anayetafuta ilmu, ridhan bima yatlub, ikiwa ni ridhaa ya yale ambayo anayatafuta. Malaika wanamfunika shekhe wangu kwa sababu ya kuridhia yale anayoyafanya. Faqultu, nikasema innahu kad hakka fi sadri almasha ala alkhuffain, hakika imeniingia shaka katika kifua changu kupaka katika hofu mbili, baada alghait walbauli, baada ya kuwa nimeenda haja kubwa na ndogo. Wa kuntu mra'an min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuwa mtu katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fajitu as'aluka wa kunta mra'an, na'am, wewe umekuwa, wa kunta mra'an, umekuwa wewe ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mimi nilikuja kuuliza, yani huyu Zir anamuuliza huyu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nimekuja kuuliza kuhusiana na swala zima la kupaka juu ya hofu mbili, imeniingia mashaka, na wewe ni sahaba wa Mtume, naomba nifafanulie jambo hili. Hal sami'tahu yadhkuru dhalika au hal sami'tahu yadhkuru fi dhalika shay'an, je, umesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja katika hilo kitu chochote? Qala na'am, akasema ndio, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea masala haya ya almashu ala alkhuffain, kama inafaa kupaka katika hofu mbili. Kana yaamuruna idha kunna safaran, alikuwa anatuamrisha tutakapokuwa tumesafiri. Naam, au musafirin, ishaka rawi, au tutakapokuwa sisi tumesafiri, ni wasafiri, alla nanzia hifafana, kwamba tusizivue hofu zetu, thalathata ayami, kwa muda wa siku tatu, wala yalihin, na masiku yake, yani kwa maana usiku tatu na mchana tatu, illa min janabati, isipokuwa janaba. Yani kwa maana mtu akipata janaba sasa hapo atavua ili aoge, na ndio maana ndio hapo inapatikana sharti la almashu ala alkhuffain, kwamba iwe kupaka katika hofu mbili, iwe an yakuna bihadathi madha, bihadathin asghar, iwe ni hadathi ndogo, kwa sababu hadathi kubwa yujibu madha, yujibu alghusla, inakuwa inawajibisha kuoga. Lakin min ghaitin wa baulin wa naum, lakini kupaka katika hofu mbili ni kutokana na haja kubwa na haja ndogo na kulala. Mtu atakapokuwa amelala,